Ya, mambo vipi mtu wangu? Kama kawa anajulikana kama Geoffrey Mwamburi ama ukipenda beki wa kupanda na kushuka, mtangazaji wako number one pale ndani ya Radio Citizen, chemichemi ya ukweli katika masuala ya michezo na masuala mengine. Na kabla sijaendelea zaidi, make sure ya kwamba una subscribe katika YouTube channel hii kwa jina Beki Mwamburi, alafu kisha una press alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates za michezo na masuala mengine, interviews za moto moto, exclusive, yani vitu ambavyo viko chini ya carpet ama taarifa ambazo ziko chini ya carpet, mtu wangu. Haya yote ni ukisubscribe. Sasa content ya leo inamhusu huyu mrembo, huyu kidosho ambaye unamcheki kwenye picha hapa hivi. Yes, anajulikana kama Violet Nanjala Wanyonyi. Huyu ni striker matata sana wa timu ambayo inajulikana kama Trans Nzoia Falcons ambayo inacheza katika ligi ya kinadada nchini Kenya, yani Kenya Women Premier League chini ya kocha Justin Okiring. Sasa huyu mshambulizi amevutia klabu moja kule Morocco ambayo inajulikana kama Municipal de Laayoune ambayo inataka kuweza kumsajili, lakini najua najiuliza ya kwamba ilifikiaje mpaka akaonekana na wana Morocco akamtaka. Alright, story ni hii. Huyu mrembo last year November aliweza kutoka Trans Nzoia Falcons na akawa loaned ama alipeanwa kimkopo katika klabu ya Vihiga Queens ambayo inacheza katika ligi ya kinadada nchini Kenya. So Vihiga Queens wakaqualify kuweza kucheza katika makala ya kwanza ya ligi klabu bingwa Afrika kwa kinadada ambayo iliandaliwa November last year kule Cairo, Misri, ambao pia mimi I was part ya wale watu ambao kwamba walifika pale kuweza ku make sure kwamba wana provide coverage. So huyo mrembo akiwa loan Vihiga alistar sana pale Vihiga akicheza na Mamelodi Sundowns ya South Africa, Asfar ya Morocco na pia wakamaliza na River Angels ya Nigeria ambayo iliweza kuwatoa. Kando na kuondolewa katika ile shindano, Wanyonyi alistar sana, aling'ara sana na akavutia ma agents kadhaa ambao walikuwa pale, na mojawapo ni wale kutoka hiyo klabu ya Municipal de Laayoune ambao walimuita katika trials this year March, akakuwa nao na akawapendeza kwelikweli, so walitaka kumsajili. After trials imeisha, akarudi Kenya Wanyonyi akachezea timu yake Trans Nzoia Falcons na harakati zake zikaweza kuzaa matunda, manake aliwasaidia kuweza kumaliza kwenye nafasi ya saba katika ligi ya Kenya ambayo ilishindwa na Vihiga Queens, nazungumzia ligi ya kinadada. So dili yake ikawa inafaa kukamilishwa tarehe 15 mwezi huu wa saba, lakini ikachelewa kidogo, na kama unavyojua mimi ni mpekuzi mpekuzi, nikampigia simu nikamuuliza, tukapiga gumzo, nikamuuliza inakuwaje, mbona dili yako ulikuwa unafaa kujoin tarehe 15 lakini sasa hivi inasemekana mpaka tarehe 20 mwezi Agosti. Wanyonyi alitaja mambo kadhaa. La kwanza ilikuwa ni pre-season tournament ambayo hiyo timu ya Municipal de Laayoune ilikuwa inafaa kucheza na ilitaka Wanyonyi akuwe part of the team, so that's why alikuwa anaharakisha ule uhamisho uweze kuiva, but now pande zote mbili, that is Trans Nzoia Falcons na Municipal, wako wamesikizana vizuri, so that's what caused the delay, so ikabidi atulie tulie kidogo, lakini msikilize hapa, nilibonga naye.
Nita travel next month. Ulikuwa umeniambia date 20, so sijui kama itakuwa tu hivyo date 20 ama kutakuwa tena na changes. Kitu kwa imefanya niende hivyo mapema ni hiyo tournament. Kuna tona ilikuwa ianze date 25th this month, but waliipush mpaka date 1 September. Sasa ni kutrain tu mwenyewe hivyo kidogo kidogo. Siwezi tu kaa ati nangoja hivyo mpaka nijikeep fit.
Safi, huyo ni Wanyonyi kama ulivyomsikiliza pale. Kuna ishu moja Wanyonyi ambaye alinifichulia, na hii ishu by the way inakumba wachezaji wengi sana na wanafaa wajifunze. Wanyonyi alipokuwa pale trials, that was on March, hiyo klabu ilikuwa inataka sign contract ambayo ilikuwa imeandikwa kwa Arabic ama ilikuwa imeandikwa Kiarabu na Wanyonyi hakuwa anaelewa Kiarabu, so akapatiwa contract, akaambiwa sign. Ilibidi azungumze na agent ambaye alimwokoa kutoka Kenya, akamwambia hapana, usisign, hii ni contract ambayo imeandikwa Kiarabu na mambo kama yale. Hebu kidogo tu atueleze kuhusiana na hiyo story.
Hadi walikuwa wanataka ni sign hiyo time, but mi nikasema ai, siwezi sign peke yangu juu walikuwa wanataka ni sign hivyo peke yangu, na contract yenyewe hawakuwa wamenitranslatea kwa English, iko kwa hiyo lugha yao, so nilikuwa mbona mnataka ni sign vitu hata sielewi. Sasa si unajua walikuwa pia wana communicate na kuna mtu ana communicate naye anaitwa Eugene, unaona, ni Mkenya, na alikuwa ameniambia nisijaribu kusign anything kama sijamconsult. So unajua nikitoka huko aliniambia in case uambiwe ufanye anything, juu nitoka huku peke yangu, jaribu uniambie ni nini wanataka ufanye. Venye niliona hiyo contract, nikampigia simu nikamwambia kuna vitu wanataka ni sign but I don't understand, unaona, na nikamwambia hiyo ni Contract juu kusign years nilikuwa nimeona, unaona, ndio nikamwambia ni kama nataka nisaini hapa kitu na inakaa nini, inakaa contract of which I'm not understanding anything. Hata mimi mwenyewe hawakuwa nataka nikuwe na hiyo copy, unaona, walikuwa zile za vayo ama kuna timu ingine inakutaka na utuambie. Nikamwambia no, I will just come back here in Morocco. Katuambia really? Nikamwambia yeah. Unajua hadi nikirudi plus hawakuwa nataka nirudi, na ndiye tumemaliza ligi, kila mtu anaenda hivyo kwao, ndo mrudi wa pre season, unaona.
Bila shaka alijanjaruka pale, maanake kama angesign hawezi jua kitu gani ambacho kimeandikwa ndani. So hiyo ndio story nzima ambayo inazingira uhamisho wa huyu dogo kuelekea pale maeneo ya Morocco. Ni mchezaji ambaye kwamba ana talanta, mchezaji ambaye kwamba anatamba, mchezaji ambaye kwamba anajiamini na tunamtakia all the best. Okirinko upande wake anasema ashaanza mikakati ya kuweza kukijaza ama kujaza pengo la huyu mchezaji ambaye ni Wanyonyi. Akishatoka ako na talent zingine kuona kwamba Trans Nzoia Falcons wanawazia ligi msimu ujao. Ndio tumemaliza, ndio tumekafunga kuhusiana na content ya leo kuhusiana na huyu dogo. Ensure ya kwamba una subscribe katika YouTube channel yangu Beki Mwamburi, alafu unagusa alama ya kengele uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata content moto moto ambao zinachipuka katika masuala ya michezo na masuala mengine. Maanake kuna interviews babu kubwa za wachezaji, alafu pia kuna profiling, yani mambo mazuri kabisa. Tunasema chini ya dari moja, under one roof. Najulikana kama Beki Mwamburi ndani ya Radio Citizen, chemichemi ya ukweli, tunasema live.